Sasa akaacha hiyo, naye mzazi afundishe mtoto, amwambie nini, hii ndio inaitwa private, ni yako, it's yours, na lazima uijue ni yako.
Sio.
Kama ni mtoto kijana aijue ni yake, sio ya mwingine. Kama ni msichana ajue ni yake. And nobody, no, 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 not on. Unajua no ni hivi leta mbili, lakini on bado ni mbili, lakini zero nakuja pande, hata sio hivyo. It's no no. Afundishwe hivyo kutoka akiwa mtoto mdogo, na afundishwe ya kwamba kwa nini inafunikwa. Unajua mwingine aliambia mtoto, wewe usirudi kucheza na watoto vijana, wewe nitakuchapa. Alikuwa wa standard 5. Nitakuchapa ati leo nimeona mlishinda huko na mkirukaruka na John huko. Mtu akicheza na watoto vijana wanaonaga suruali. Do you know from there msichana akaacha kuvaa suruali. Sasa alikuwa anaenda bila. Unaona? Poor information.
Poor information.
Yeah, usivaa suruali wanaume wataona, watoto vijana watakuona suruali. Badala ya kumwambia the real thing, anamwambia watoto wataona suruali.
Ni vigumu sana.
Basi naye akasema kama hii ndio wanaona na ni vizuri tuende tukacheze. Si unaona watoto wa standard 5 hata hawana habari ya nini whatever. Eh? Sasa akarudi kukaa bila kuvaa.
Sasa waone.
Sasa hata hajui sasa hawataona. Si ni suruali walikuwa wanaona. This message ndio kutoka kwa mzazi. Eh? Sasa si wakaenda kushona nini hizi kwa miti maembe huko, si msichana amepanda huko bila. Sasa nao vijana wanaanza kumchekelea. So ni vizuri kuambia mtoto the real thing. Umwambie kwa nini anaangalia na kwa nini ni danger na kwa nini haitakiwi kuguzwa kabla hajafikia hiyo miaka, ajue kwa nini. Sasa tuliachia mwalimu mwenye anafundisha head shoulder.
Head shoulder.
Eh? Haya, sasa si vile tuliachia mwalimu, nao vijana wakakuja kuwafundisha. Mnajua mnakuwa mumebeba nini? Hebu niwaonyeshe. Vijana wakaenda kuonyesha wasichana kenye
Wamebeba.
na watawaonyesha na nini? Na hiyo microphone yao.
Basi wazazi pia tumefail. Wazazi tumefail.
Hapo kabisa tumefail. Tumefail. Wangeambiwa from there tu ukweli. Mzee wa rika yangu akuje hapa aseme ati kwanza akaone kama iko. Yaani hajui iko. Iko hivi na haiko.
Sinafanya test drive.
Ana test nini? Kama una test basi inaonekana you are not a driver. Hey, you are poor. Maybe you are not a driver.
Karibu katika kipindi cha Frontliner Diary. Leo tuko naye Wangui Karanja ambaye ni mhudumu wa jamii kwa miaka 20. Amekuwa akifanya kazi kwa jamii, akifanya kazi na kina mama na baadhi ya vijana na wanarika. Na leo tutakuwa tunafahamishana naye kuhusu changamoto ambazo zinafanyika kwa jamii. Na je, nini ambayo inaleta vita kwa nyumba zetu? Nini ambayo inasababisha ile mimba miongoni mwa watoto wa shule ambao saizi wanasalia nyumbani? Na leo tutakuwa tunafahamisha. Tulia na tuweze kupata historia yake. Mama Karanja.
Yes.
Ulisema nisikuite mama.
Madhe ndio mbaya.
Ndio mama. Kwa sababu
Kwanza tu sanitize ndio tufuate
fuata hizi sheria.
sheria, ndio nikusaidie unisaidie, nikuangalie uniangalie kulingana na vile tumeambiwa.
Sasa wewe kama mhudumu wa afya unajua itabidi hata mimi niwekee. Wewe kama mhudumu nishikie. Asante. Oh. Inabidi ufanye hivi ndio corona isiingie.
Ndio corona isiingie, sababu ndio tumeelezewa na wanaafya na tunawafuata, kwa kuwa hata katika neno la Biblia inasema tusikilize wakubwa wetu kwanza, na hawa ndio wakubwa wetu na tayari wameshatuambia Kuoga mikono kama hamna maji, lakini naona pale kuna maji, tu sanitize, na ndio hiyo tumefanya kwanza.
Kwanza. Wangui Karanja, umekaa kwa kazi ya jamii kwa miaka 20. Hebu tufahamishe ilianza lini?
Wakati ilianza ilikuwa nilianzia 1997 kuitwa kama private, tukaitwa tukaenda kusoma kuhusu HIV. Wakati wa ilikuwa ina watu wanaiogopa kabisa, sababu siku hizi sioni kama wanaogopa hata. Na vile tulianzia tukasoma kuhusu vile inashika watu wazima, watoto, hata ilikuwa haijakuwa clear sana kama inaweza hudumiwa, kama unaweza kupewa madawa na usaidike. Lakini madawa wakati ilikuja tena ikawa iko na bei,
Madawa za HIV.
madawa za HIV zikawa sio wengi walikuwa wanaweza kununua
Nadhani unajua, nataka unichore picha kwa sababu wakati ule ilikuwa HIV pia ilikuwa kirusi kama hiki ambako tunakabiliana sasa hivi.
kabisa kabisa.
Unadhani tofauti gani ukiangalia wakati ule watu walikuwa wanafuata sheria, watu walikuwa wanaogopa kuliko vile ambavyo watu wanaogopa sasa hivi?
Watu walikuwa naogopa, watu walikuwa naogopa sababu hata mtu angejulikana tu ako na virusi, hata hiyo jamii ilikuwa inatengwa, ilikuwa inatengwa. Hata kwa kijiji watu wakijua ati ako na HIV walikuwa wanatengwa.
Ni kweli. Mwaka 2002 ndio sasa ukaingia katika kazi ya jamii.
Sasa nikaanzia 97 tukapelekwa college na tukapelekwa seminar. Shule ikifungwa tulikuwa tunaenda for one month, tulikuwa nafundishwa na British.
British Embassy.
Yes. British Embassy ndio hawa walikuja wakasema wachaguliwe watu kwa community, kwa women groups, na nilikuwa kwa women group ambayo ilikuwa naitwa Shelter Women of Kenya. Hapo ndio walinitoa wakanipeleka.
Wakati huu ulikuwa unaishi wapi?
Bado nilikuwa tu niko Kabiria.
Inamaanisha umekaa Nairobi sana.
Nairobi niliingia mwaka wa 71. Ndio nilitoka Kisii. Tulikuwa Kisii na bwanangu, tulikuwa tunafanya biashara hapo, tukatoka Kisii tukasema turudi na huku. Kwa sababu bado Kisii tulikuwa tunakomboa nyumba, tunakomboa nyumba za biashara, tukasema ingalaa turudi na huku. Brother yake mkubwa ndio alimwambia ingalaa turudi na huku tukomboe biashara, nyumba ya biashara na atupatie mahali pa kulala. Ndio.
Mtu atauliza kwa sababu mimi tukizungumza pale kabla kuingia hapa ni kwamba ulinishangaza sana kuniambia miaka zako ni 71. Na mimi nikikuona naona kama uko 50. Siri ni nini na
Naenda 71, lakini 70 nimetwanga. Nimetwanga, niko na 70 na miezi.
siri ni nini?
Kutokasirika ovyo
Wewe ukasiriki kama si lazima.
ovyo, chenye huwezi una shida ukikiweka kwa akili zako. Yaani unasumbuliwa na ile na ile si yako.
Na ikuhusu.
Unasumbuliwa na yule na yule hakuhusu. Na hata kama anakuhusu umeshasema, basi kaa kama mhubiri. Mhubiri ako kwa jukwaa Sunday 52, na hata katikati ya wiki anaita watu wanaenda wanahubiriwa, anawaambia Yesu anarudi, muache dhambi, mfanye nini? Akiuliza wanasema yes, haleluya, amen, mumeelewa, mumeelewa.
Yes.
Bado utakuta dhambi zinafanyika na wale wale wanaohudhuria wale kwa kanisa. Na hiyo ndio inatakiwa wewe na mimi ujue ya kwamba, mimi nijue ya kwamba chenye siwezi hakinisumbui.
Kama ikuhusu isikusumbue.
Nisumbui. Kama nimesema, nimesema, angalau ungepita hii, ungepita hii, ungefanya hii, ungefanya ile. Akiona mimi sijui, naendelee, hata kama ananihusu, siubebi ule mzigo.
Watoto wako
Na nikubeba kwa akili.
nikubeba kwa akili.
Yeah, kubeba kwa akili, sababu akili sitakusumbua, ndio utaona mata mambo mengi itaingia kwa, utaona sasa umetena umeenda kwa daktari, umeandikiwa mambo mingi, Mara usikule hii chakula, wacha hii, wacha hii, kula hii, kula. Na hata ile unaambiwa uache, si ati inapatikana hivyo. Hata chenye daktari anakuambia wacha hii, wacha hii, si ati kinapatikana hivyo, ndio ukule ile na ile na ile, sababu umeletea mwili shida juu ya kufikiria.
Watoto ni wangapi?
Watoto ni 9. Mungu amenibariki na watoto 9.
Una familia kubwa. Kuna kitu ambayo imekuwa ikifanyika hapa Shosh, na nataka tuzungumze. Unajua wewe ni mtu ambaye umefanya hii kazi kwa muda sana.
Sana.
Watu wanapigana kwa nyumba leo, mama ukasikia sehemu za Naivasha amechukua watoto wake amewaua kwa sababu amekosana na baba na bwanake. Kesho unasikia sijui bwana alilala usiku, amka hivi sijui amekata. Hiyo siku nyingine sijui bwana ameamka, bibi yake amefanya nini, inaleta vita kwa nyumba. Hii kazi umefanya na umezungumza na hawa watu wote.
Kutokuelewana ndio shida, na wote wawili wanakuwa level moja kwa nyumba, mpaka mmoja akuwe mdogo, mpaka mmoja awe chini ya mwingine. Lakini mkisema nyinyi nyote mko level moja, ati unaweza fanya kazi ulete shilingi na mimi naweza fanya kazi nilete shilingi, naweza lipa shule hata kama wewe hauko, yani I can do without you. Hiyo ndio imeleta shida kwa familia.
Mwisho wa siku kunafaa kuwa na mtu ambaye yuko juu.
Lazima kuna mzee mwenye boma, kuna mzee mwenye boma. Mimi nilitoka kwetu nikaacha babangu, nikamwacha mamangu, nikawaacha wale tuliozaliwa nao, nikamfuata vile aliniambia, tukienda na wewe chakula utapata, hautalala njaa, hautakosa nguo, nitakufanya uwe umekaa vizuri. Na mimi nikasikia ni sawa, nikamfuata. Nilimfuata nikijua yeye ni mkubwa. Yeah.
Mara mingi kwenye boma wanasema kwamba lazima kuwe na mtu mkubwa, lakini unapata wakati mwingine yule ambaye analeta ni mama. Inafika wakati gani unaamua utamuua mtoto wake ama utamuua mume wako? Wewe ukizungumza, ukifanya hizi visa umefanya sana, ukifanya na jamii, ni nini ambayo iko katika akili ya mama akifikiria mambo kama
Si wakati aliamka akakifanya, si ati alianzia hapo. Hiyo ni kitu imekaa ndani yake kwa muda. Tena marafiki zake wale anatembea na hawa, the company of lady, those lady, this lady au the man. Debate zenye wanaongea wakiwa wamerelax. Hizi ma TV zimekuwa 120 zenye zinaletwa pale, hata wengine hawafikirii ni michezo, it's a drama, wanafikiri it is real.
It is real.
Sasa vile wanafikiri hii ni ukweli, wanaenda kuipractice kwa manyumba zao. Na hata vitu vingine unaona vina mtu anaangalia kwa ma TV unashindwa ni nini hasa, ni nini anaona. What are you learning from that TV? Ni nini unasoma kwa hiyo? Hicho kipindi kinakusaidia na nini? Sababu hata kama ni kipindi natakiwa nikiangalia, ni kuna kitu kinanisaidia. Hizo tu ndio shida. Hizo ma TV kampani wale mnakuwa na hao, hata mimi siwezi kufanywa hivyo, hata kwangu hawezi kunifanya hii. Inakuwa kama huyu sungura na fisi waliagana siku moja waende wakapiga mabibi. Wakati walifika, fisi aliingia tu kama ameanzana na bwana yake, akatandika ukweli. Naye huyu sungura akachukua hii ya kuchezea hii drama inaitwa hiyo drama, akaicheza akacheza kabisa. Naye yule anasikia vile sungura anapiga bibi yake. Asubuhi yake sungura akakutana na fisi akakutana na bibi ya sungura kama anatoka mtoni. Akashindwa, huyo ameweza kwenda mtoni na ndio tuliagana jana tutuonge mabibi. Akaenda tu akamuuliza, naye sungura akamuuliza, kwani wewe fisi una ujinga gani? Mimi mko na yeye kwa nyumba ati umtwange? Sasa asubuhi basi nani aliendea maji? Ni wewe. Nani alipikia watoto? Ni wewe. Kwa hivyo vitu vingine it's a company. Na wewe sababu hutumii, Unajua brother, inatakiwa akili utumie kichwa, sababu kichwa si ya kugawanya masikio by the way.
Kichwa si ya kugawanya masikio.
Kichwa si ya kugawanya masikio. Ati sikio hili likae kushoto kulia au ishikilie macho ndiye ione mbele.
Ione vizuri.
Ni ya kutumia chenye kiko ndani. Tunaweza ongea mengi sana na wewe, but after that niende nichambue. Kwani hii tunapepetaka nini hivi ni ya nini? Unaenda unaitisha unapimiwa ngano au unapimiwa mahindi au unapimiwa maharagwe kwa duka, unawekewa yote mpaka zile mbaya, but ukifika kwa nyumba huwezi kutoa tu na kuweka kwa sufuria.
Ni kweli.
Inabidi uchukue ile ya upepete, upepete tena uwekelee hapa, uchague zenye sio mzuri, utupe chenye kizuri, uoshe ndio upike.
Ya kupepeta.
Kwa hivyo hata kwa nyumba tuongee, tuone kwa matv, tufanye nini, mpaka niende nichambue ndio nijiulize nilipata nini kwenye nilikuwa.
Lakini kuna unasema kweli, lakini kuna sehemu ambayo ipo, manake kile ambacho kinaleta shida watu ambaye, kuna rafiki yangu alikuwa ananiuliza mbona watu wanapigana usiku? Wanasema kwamba kwa sababu ikifika usiku ni wakati ambapo bwana na bibi wako kwa nyumba, na ile shida yote inapigwa, inaleta kitu ambayo inaleta shida ni masuala ya ndoa ya nyumba.
Itakuja kitu ya kwanza, wazee hawajui kuna watoto. One thing hajui yeye, akitaka kuhudumiwa hajali, anataka ahudumiwe. Na in fact, ngoja, hizi nyumba tunakaa ni self confused room, ndio bafu, ndio kitchen, ndio bedroom ya watoto, ndio bedroom yenu, unaona?
Lakini si kuna
So everything is here. Saa ingine mlikuwa mumeongea, basi haya, mshahara yako mshahara yangu, tuketi tufanye hivi hivi, wacha tuache kukaa hii nyumba ya ati ni ya mawe na ni kwa wenyewe, wacha tukakae kwa mbao, tuendelee huko ndani zaidi, tupate angalau mahali si tutalala na mahali watoto wanalala. Wewe sababu ya baa yako iko karibu, ndio ukitoka saa ile mtatoka usiku wa manane ni kutoka na kuingia, na huko ndani itakubidi saa 3 uwe umeingia. Sasa hutaki. Na yeye mama ikifika hapo, na yeye anasema na mimi ndio nabeba chenye nabeba, na wewe hutumii. Sababu nilikwambia tuende. Sasa vita inatokea hapo.
Lakini mbona unasema kwamba ni wanaume ndio wako na shida? Kwa sababu pia inafika wakati hata wamama pia wanataka.
Sijasikia hiyo, nimesikia na wewe. Wewe sasa ndio umeniambia. Wewe
Nimekubali.
wewe ndio umeniambia.
Acha niulize, kile ambayo ipo ni kwamba siku za hivi karibuni watoto wako nyumbani na wasichana wa dada zetu wako nyumbani, tunajiuliza nini inaleta shida, kwa sababu wengi sana wapata mimba. Sijui kama ni mimba za mapema ama ni mimba zisizotarajiwa. Ni wewe utaniambia.
Kitu ya kwanza, mlilea watoto vile hamkulewa. Kwanza hiyo uweke right. Mlilea watoto vile hamkulea. Vile tulikuwa tunalea watoto au vile tulilelewa, tulilelewa mtoto msichana anavaa akikaa akae kama miguu iko hivi, na anafundishwa kutoka akiwa mtoto. Na hata saa ingine hata akienda kwa shosho yake anamwambia, atafundishwa tu automatically. Shosho atachota njivu hivi amwambie nitachona hii nini yako unaweka wazi, unaona? Shosho akirusha hivi, huyu mtoto kutoka hapo, sababu hata rushia akiwa msichana atakuwa sasa anajua inatakiwa
Kufunikwa.
kufunikwa. Hata kama mnavali ngoja, hata kama ni trouser hizi mnawaambia wavae, ukivaa, hata ukivaa basi vaa nguo ina nguo ya juu ifunike huku.
Unajaribu kusema ni tamaa inaleta shida.
Unajua walimu walitufundisha nini?
Sijui.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, eye, ear, nose. Now, akawacha hii, akawacha hii, akawacha hiyo.
Hawakurudia.
Sasa Are those not the parts of our body? Sasa akaacha hiyo, naye mzazi afundishe mtoto, amwambie nini, hii ndio inaitwa private, ni yako, it's yours.
Sio.
Na lazima uijue ni yako. Kama ni mtoto kijana aijue ni yake, sio ya mwingine. Kama ni msichana ajue ni yake. And nobody, no, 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 not on. Unajua no ni hivi leta mbili, lakini on bado ni mbili, lakini zero nakuja pande. Hata sio hivyo, it's no no. Afundishwe hivyo kutoka akiwa mtoto mdogo, na afundishwe ya kwamba kwa nini inafunikwa. Unajua mwingine aliambia mtoto, wewe usirudi kucheza na watoto vijana, wewe nitakuchapa. Alikuwa wa standard 5. Nitakuchapa. Ati leo nimeona mlishinda huko na mkirukaruka na John huko. Mtu akicheza na watoto vijana wanaonaga suruali. Do you know from there msichana akaacha kuvaa suruali. Sasa alikuwa anaenda bila. Unaona? Poor information.
Poor information.
Yeah, usivaa suruali wanaume wataona. Watoto vijana watakuona suruali. Badala ya kumwambia the real thing, anamwambia watoto wataona suruali.
Ni vigumu sana.
Basi naye akasema kama hii ndio wanaona na ni vizuri tuende tukacheze. Si ndio watoto wa standard 5 na hata hawana habari ya nini whatever. Eh? Sasa akarudi kukaa bila kuvaa.
Sasa waone.
Sasa hata hajui sasa hawataona. Si ni suruali walikuwa wanaona. This message ndio kutoka kwa mzazi. Eh? Sasa si wakaenda kushona nini hizi kwa miti maembe huko, si msichana amepanda huko bila. Sasa nao vijana wanaanza kumchekelea. So ni vizuri kuambia mtoto the real thing. Umwambie kwa nini anaangalia na kwa nini ni danger na kwa nini haitakiwi kuguzwa kabla hajafikia hiyo miaka, ajue kwa nini. Sasa tuliachia mwalimu mwenye anafundisha head shoulder.
Head shoulder.
Eh? Haya, sasa si vile tuliachia mwalimu, nao vijana wakakuja kuwafundisha. Mnajua mnakuwa mumebeba nini? Hebu niwaonyeshe. Vijana wakaenda kuonyesha wasichana kenye
Wamebeba.
na watawaonyesha na nini? Na hiyo microphone yao.
Basi wazazi pia tumefail. Wazazi tumefail.
Hapo kabisa tumefail. Tumefail. Wangeambiwa from haya, wamefail.
Wazazi pia wamefail.
Na saa ile sasa unataka kusema wakati ako mkubwa already, kijana mwanaume mwenzake alimuonyesha kenye amebeba. Lakini angeambiwa kitambo vile anaendelea kukua, aambiwe nyumba ya vijana hapana ingia. Huo huko ni kuna kuwaga cell, that is police cell. Usijaribu kuingia nyumba ya vijana X.
Lakini unamaanisha hafai, msichana hafai kuingia kwa nyumba ya vijana? Si vijana wote ni wabaya?
Ya sababu vijana hakuna mzuri. Nani hana AK-47? Nani kijana hana AK-47?
Si basi si hata ndugu zao wako.
Hata huko wanaenda kufanya nini? Sio kutani hapa table room, wanaenda kwa cube zao kufanya nini? Na hapo ndio huyu atakuwa ametembea kule, ndio atamuonyesha ni nini amebeba. Sio ndugu yake, lakini huyu huyu sasa anatuchukua hapa. Huyu ndio atajua huyu msichana anaingiaga kwa brother yake. Sasa atajifanya rafiki ya the brother.
Kuna zile ambazo unapata ni baba.
Atakuja sasa kutembea.
Kuna zile ambazo unapata msichana na ndugu yake na mtoto wake. Ile sasa ile ya nyumbani. Mara mingi, by the way, mara nyingi baada ya hizi mimba zimesababishwa na watu wa familia.
Ndio nimekuambia. Unajua hata ubaya mwingine, wewe unaleta kazini yako mtoto ya au kazini yako mwanaume na msichana yako ndio ako form 2. Ati unakuja afanyie aende college akasomee college, Akilala kwako. Sasa wasichana wako hapa chini, vijana pale juu. Unaona? Huyu kijana kazini yako, mtoto ya kazini yako au kazini yako, huyu ndio atakuja kuongeresha huyu. Mbona usilipe masomo asomee akiwa kwao? Wale ambao hawana watu yao Nairobi wanasoma wapi? Hawasomi na wanakaa ushago. Wewe mlipie, saidia kulipa masomo, asome akiwa kwao. Finished. Lipa masomo.
Saidia.
Ndio unasaidia, si hata hiyo kulipa unasaidia. Kwani what next? Wale wako ng'ambo wanahudumia hapa ma project, wanakuja kuyakalisha. You just bring money. Wewe enda huko, shule itafutwe huko, mtoto asomee huko, akienda kwao.
Kuna zile ambazo hiyo inasaidia. Kuna shosh, kuna ile ambayo baba amelala na mtoto wake. Basi sijui naweza uliza swali.
Sasa hiyo
Na wanasema ni shetani.
Hata shetani saa nyingine anasemaga hakuwa hapo. Hata shetani anaandaa kuambia Mungu. In fact hata mimi sijafanya hii. Sijui aulizwe. Shetani anakataa zingine. Sasa huyo utasema umwambie namna gani? Maybe ni wa madawa. Madawa ndio inafanya wazee wanalala na watoto yao, sababu saa ile amekunywa hizo madawa hata haoni kama huyu mtoto ni mtoto wake, anaona ni mwanamke. Na pia hata amezoea hiyo. Amezoea hiyo. Hata akitoka hapo, hata kama hakuna mtoto yake, ni chochote saweza kupatikana, anatumia.
Shosh, nataka uniambie wewe, malezi ya watoto wako ni kama ulikuwa strict sana.
Hata sasa kwa wajukuu niko mkali. Wacha atoke. Niko hata huyu nilikutana na yeye kwa njia. Nilikwambia juzi, sijui ni huyu, hebu simama angalia nyuma.
Si huyo, si huyo.
Nilikutana na mwingine hapa, alikuwa kijana tu kama huyu. Amevaa suruali hapa imeandikwa midnight. Hapa.
Na ni mchana.
Nilikuwa nakuja huku. Imeandikwa midnight. Nikakasa miguu, si nimemsoma nikiwa nyuma, nikakosa miguu nikaenda nikamuuliza, mwanangu, message gani hiyo unatupitishia? Kaniambia, mama mimi sijui. Ni nguo tu nilinunua na nikavaa. Sijui imeandikwa nini. Imeandikwa nini? Nikamwambia, oh, umevaa na hujui imeandikwa nini na kuona na simu ya touch. Yaani hiyo simu ya touch unajua kuitumia lakini hujui nguo yenye umevaa chenye imeandikwa.
Lakini si maybe imeandikwa nyuma sasa hajaona.
Alinunua na akifanya nini? Alinunua kama hajaona. Unaona? Sasa hata hajali. No respect to the community, hata kama wengine wamekuja hapa wamekomboa, wazazi hawako hapa, au anajua wazazi wakienda asubuhi watarudi jioni. Hajali mtu yeyote kwa barabara, awe ni age ya mama yake, awe nini. Hata utamwona huyu anaenda anashika msichana tu hivi. Na mimi nakutana na hawa nawauliza, ai, kweli sijaitwa kwa hawa, ati unalete mali ndio uende kama umeshikilia hivyo. They don't mind. Lakini shida ni wapi? Ni vile walilelewa.
Shosh, kuna kitu ambao Vizuri sana.
Ni vile walilelewa.
Kuna kitu ambao inabidi nikuulize na usinichukulie vibaya. Nataka tu nikuulize.
Ulize.
Unakumbuka harusi yako ilikuwa vipi?
Harusi yangu nilifanya ya literate. Hii iko hapa, umeiona? Nafikiri kuiona umeiona.
Nimeona pete kwa mlango kwa mlango.
Nilifanya ya kweruhia, inaitwa ya kweruhia. After kama ni already nimeshaingia kwa boma na nimepata watoto. Kwa hivyo sikufanya nikiwa msichana.
Lakini nadhani watu harusi ni kitu mzuri sana kuhakikisha kwamba ile ndoa imeshikana kuwa kitu kimoja. Maana tumefanya harusi mbele ya watu. Mara nyingi tunaona hizi ndoa pia
Unajua ndoa inaharibikia hapa. Vijana wanataka wakianza ati ni wanaitaka courtship, sijui court what, call it all.
Hiyo.
Na sex ifuate.
Kwani kwa courtship hakuna sex?
Ya nini? What for? Kwani tukiona tutaenda kufanya nini? And this is itaendelea throughout our maisha. Ai. Wacha tuongee tu ukweli. Mzee wa rika yangu akuje hapa.
Aseme ati kwanza akaone kama iko. Yaani hajui iko. Iko hivi na haiko.
Si anafanya test drive.
Ana test nini? Kama una test basi inaonekana you are not a driver. Hey, you are poor. Then you are not a driver.
Sasa umesema kwa courtship hakuna sex.
Ah, hakuna hiyo ndio fanya sasa hiyo.
Hiyo ni miaka zenyu.
Hata saa hii wakitaka, hata saa hii msichana akisimama firm, msichana akisimama kabisa akwambie mimi hata kama ningekuwa na courtship na kulala na wanaume, wewe sasa wewe ndio umekuja kuniambia unanipenda, wewe ndio namba 4, basi ningekuwa nimelala na watatu, wewe sasa ndio nilale na wewe kuwe wa 4. Because kuambia unapendwa, those guys wanataka nakupenda sijui nini, na sex inafuata. Unaona?
Yaani siku hizi sex ndio inaanza.
Sio, ai, hata sijui kama ni hata sijui ni nini. It's too much. Na ndio ana test, ana test, ana test, hata at the end of the day hata akioa anashindwa anaanza kurecall. Nilikuwa na Nyambura, nilikuwa na Wangui, nilikuwa na Atieno, nilikuwa na kwingine ameenda mpaka ameacha watoto kwenye aliacha.
Kakuwa na
Si yeye ni kupanda tu. Yeye ni kama mboli, unaona, si unaona saa ile umbwa zina nini, asifuate asifanye nini, haiulizi hiyo imetoka wapi, unaona? At the end of the day kwenye aliacha mtoto, that lady kama angemwambia ukweli, amwambie unajua mimi nataka tu just to test you, aki yule msichana hawezi kubali. Akiambiwa nataka kukutest, I just want to test you, hawezi kubali.
Basi hakufai kuwa na courtship. Na unajua watoto ambao wanapata mimba sasa hivi wanafanya hiyo courtship. Na wewe unasema kwa hiyo courtship sex haifai kuwa.
Na ndio hiyo, kama angekataa angepata mtoto saa ile zina break. Sababu huyu the man si ati anataka, ndio anaita coat. Eh? Ni koti. Ndio anaita koti, ni koti inaweza vaa na kuweka chini. Unaona? Ndio imebatizwa na Kiingereza. Eh? Coat. Wanaanzania hapa, huyu msichana anakaa hapa mbele ya kivuli na yeye anakaa huko Ripik. Ukimuuliza kupeleka kwa wazazi, wazazi wanakaa Gena Road. Eh? Alafu sasa msichana amepata mimba, wewe unahama.
Mimi namwacha hapo.
Si ndio? Usinaacha kwa nyumba. Au anakuja asubuhi anakuta ulichukua vyombo, nyumba iko imeandikwa vacant. Na ndio hiyo ana mimba. Sasa anarudi wapi? Kwa wazazi. Akirudi kwa wazazi, akileta mtoto kwa nyumba yangu, nitakuwa na kuroga.
Madai kuna kitu ambao unajua
Exactly, nitakuwa nikipiga kelele juu ya this man. Sababu ameniletea shida. Because that msichana ndio amepata shida. Nitakuwa na kuroga nikipiga kelele, nikipiga kelele. Hata uwe una madigiri, uwe unafanya nini, you won't faulu.
hautafaulu.
Hautafaulu.
Madai kuna swali hapa.
Alafu umeacha mtoto huko, umekuja umezaa mwingine hapa. Nakwambia huyu mtoto wako atafikisha miaka 7 kama hajui kiatu ya kulia na ya kushoto. Atakuwa ameenda shule, lakini mwalimu anamwambia kila wakati, hapana, toa hii ni ya right, umevaa kombo. Hiyo ndio lugha itakuwa, umevaa kombo. Toa kamasi. Hawezi kujua kwa nini. Na kwanza akienda kwa shule, yeye ndio second from last. Kipeanwa zawadi, anapeana namba 2 kutoka nyuma. Unaona? Mwenye aliacha na akajifanya anajua, akahama akaenda, ndio leading. Ndio anaongoza kwa shule. Hebu ona hata hawa watangazaji. Sikia, sikia watangazaji. Mwaura wa Nyambura, Wanji, nani, wa Wanjiku, wa Wairimu, wa Wangari. Hawa ndio watangazaji.
Nataka tumalize. Nataka tumalizie hapa. Watu wengi wanasema hizi shida zote zinaletwa kwa sababu ya umaskini. Nataka tumalizie na wewe mwenyewe. Sijui kama uliwahi pitia ile shida ambayo unaweza kumbuka useme hii nilipitia shida lakini nilitoka na nikatoka nikamaliza.
Sasa nini inaleta shida? Nini inaleta umaskini?
Shida.
Shida gani?
Labda uniambie.
Ai. Sasa huyu amepea msichana shilingi 200. Amemwacha na mtoto. Au amemwacha na HIV.
Amemwacha na virus. Sasa hiyo shida, si umeona imeisha sasa? Si imeisha? Shida imeisha au imeendelea?
Imeisha.
Inaisha na nini? Inaisha na nini? Hizo ndio umempatia, eh? Hizo ndio atakula na alelee mtoto, au ndio atakuwa akiendea kliniki kuchukua madawa, kuchukua mayaravisi? Ni shida imeongezekea au ni ku Bas.
Ndio shida sasa imeanza.
So that is not the solution. Solution si ati ni huyo mtoto. Mimi nasikiaga wakisema hapo, hey, niliambia mama yangu nataka sijui aninunulie nini, akakataa yule mwanaume akaninunulia. Sasa ndio alinunuliwa, mbona wanalia? Kwa nini analia na alinunuliwa? Ile mzazi alikuwa hana. Si akija nitamchapa tu. Niletoa mwingine huko akiwa na mimba ati 16 years. Hapo hapo kwangu. Na mama yake hivi.
Ni mjukuu wako?
Nataka hapana. Nataka unisaidie huyu sababu sasa mwanaume aliyemweka mimba anamkataa na nimetumwa hapa kwako. Nikamwambia kwangu, nani amekutuma? Akaniambia nimetumwa, nimeambiwa utanisaidia. Juu ya nini? Sasa akanielezeka, nikamuuliza ana miaka ati ana miaka 16. Nikamuuliza wewe mlilala nje au mlilala wapi? Wakati ulienda mtoto?
Uliuliza mtoto ama
Si mtoto ndio ana mimba wa miaka 16. Ulilalishwa nje au ulilalishwa wapi? Si uliingia kwa hiyo boma ukijua wewe una miaka 16.
si?
Na wakati alilala na wewe haukusema. Saa hii amekwambia hakutaki, ndio unasema una mimba yake. Kwa hivyo mimi nitakuchapa. Hebu mrudi na mama yako huko. Enda muende kwa chifu. Huko ndio mtasaidiwa. Mimi sina usaidizi wa aina hiyo. First thing wewe ni kujua wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Simple mathematics. Hata kama huyo mwanaume anakununulia jeep, wewe ukumbuke wewe ni mtoto. Hesabu kuisha.
Wewe ni mtoto.
Wewe ni mtoto. Hata huyu anakudanganya bado ni mtoto. Chakula sahani anapewa na mama yake. Eh? Hata suruali ya ndani alipewa juzi akanunua hiyo mnaitaka boxer, hawezi jinunulia. Eh? Bado ni mtoto. Sasa mnaenda watoto wawili, mnaenda wapi?
Asante sana.
Mnaongeza shida.
Asante sana.
Yeah.
Bado ni mtoto ndio kauli ambayo anasema akitaja kwamba ni jukumu yetu katika jamii kama jamii kuhakikisha kwamba hizi shida ambazo watu wanapitia kama hizi tabia kama mimba za mapema na pia vita kwa nyumba zimeweza kupunguzwa. Hii ni Frontliner Diary ambapo tunaangazia yale ambayo yanafanyika katika community ama yale ambayo yanafanyika katika jamii. And asante sana kwa Uhai Media TV kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Jina langu ni Kevin.